Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom mpendwa, natumai uko sawa. Natumai Bwana amekulinda, amekuhifadhi, amekuwa nawe hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric, ningependa tushiriki neno la Bwana. Leo ningependa nichangie ile mjadala ambayo inaendelea. Najua umesikia, hata jana nilikuwa na ndugu pia akaniingiza katika hiyo mjadala kwa vyombo vya habari pale mitaani, gumzo zote hazijakwepa hii mada. Nataka kuongelea kuhusu uaminifu kwa chochote unacho. Uaminifu kwa chochote unacho. Unajua kuna kitu, kuna dhana ambaye kuna watu wanafikiria sina kitu, mimi sikumbwa na kitu, mimi si wa maana. Maana mara nyingi tunaangazia za watu. Leo ningependa nikuambie kila mmoja wetu ako na kitu. Ndio maana mimi nimeishi maisha ya kuheshimu watu wote, maana najua kila mtu ako na kitu. Kila mmoja ako na kipawa, kila mmoja ako na talanta. Mara nyingi tujatazama talanta yetu, tunaona tu wale ambao wako Olimpiki ndio unaona kweli wale ndio wako na talanta. Tunaona wale ambao wako kwa runinga, unasema wale ndio wako na talanta. Unasahau kujua kwamba kila mmoja wetu Mungu amemtwika talanta. Kila mmoja. Ukiangalia kuna kipindi ambayo inaitwa American Got Talent na British Got Talent. Utaona kuna watu wanafanya vitu, unajiuliza hii ni talanta, lakini talanta, maana kila mmoja ako na talanta. Hapa Kenya kuna mtu anaitwa Ugaliman. Yule ako na talanta ya kula sima, anaangusha mlima ya sima. Hiyo ni talanta. Wengine wetu tukipewa kama hiyo, hatuwezi kula hata theluthi ya ile kitu ambacho anakula, maana tuna hiyo talanta. Kuna wale wako na talanta ya urembo, ndio maana wanaenda pale katika ile wana mitindo, maana wako na hiyo talanta ya urembo. Kuna watu wako na talanta ya kucheza santuri. Kuna watu wako na talanta ya densi. Kuna wale wako na talanta ya uigizaji. Kuna wale wako na talanta ya mambo ya hesabu. Ukimletea hisabati, anakufanyia hesabu moja kwa moja, ile hesabu ambayo inakula kichwa, kama yule aliyekuwa waziri Profesa Saitoti. Tulikuwa tunaambiwa Saitoti hakuna hesabu ilikuwa inamshinda. Ukimletea hiyo hesabu, alikuwa profesa, unamletea ile hesabu ile ngumu, unafikiria kabisa kwake ni mboga, maana ilikuwa talanta yake. Kwa hivyo leo ningependa nikuambie kila mmoja ako na talanta, lakini mara nyingi tunaangalia watu tunasahau talanta zetu, na hii ndio kitu ambacho kinaleta huzuni kwa maisha ya watu, maana wewe hujafanyia kazi talanta yako, maana wewe hujajituma kwa talanta yako. Hakuna uwekezaji kwa talanta yako, hakuna uaminifu kwa talanta yako. Kila mmoja ako na talanta. Ndio maana unaona pale Olimpiki kuna mchezo nyingi sana, maana kuna talanta tofauti tofauti, inadhihirisha kuna talanta. Hata hapa mitaani kuna talanta. Kuna wale wanajua kucheza kamare, kuna wale wanajua kucheza draft, kuna wale wanajua kucheza pool, kuna wale wanacheza kandanda vizuri sana, kuna wale wanacheza michezo tofauti tofauti, maana hiyo ni talanta Mungu ameweka kila moja. Ndio maana saa zingine utaenda mbinguni, wale waliotangulia mitume watashangaa sana wewe, wanakuambia wewe, mbona hatujajulikana? Maana hujatumia talanta yako. Utakuwa pale unaulizwa, ulipewa talanta umefanyia nini? Ulikuwa na kipawa umefanyia nini? Ulikuwa na uwezo ulifanyia nini? Maana watu wanasahau wako na talanta. Kila mmoja ako na talanta. Kuna hata watu wanandoa wako katika mitandao ya TikTok, Talanta yao ni kulala, na wanapata wafadhili jinsi wanavyolala. Hiyo ni talanta. Kina sisi ikifika kukipambazuka, hata mwili yenyewe hairuhusu ulale. Nikilala zaidi ya saa 12 inakuwa ni shida sana. Pengine kama sisi vyema, lakini mwili inakataa, maana si talanta yetu. Naye kuna mtu anaweza kulala mpaka saa 8 na unamuuliza utalala usiku, anakuambia ndiyo, nitapata usingizi, maana hiyo ni talanta yake. Watu wako na talanta tofauti tofauti. Nilikuwa naona mashindano ya wamama wanashindana kunywa bia. Unapata mtu anaangusha kreti, anaangusha kreti, inafunguliwa, anaingiza ingine, inafunguliwa, anaingiza ingine. Ni talanta. Twende moja kwa moja kwa maandiko ili tujue kila mmoja ako na talanta, na itakusaidia kuheshimu wengine, itakusaidia kuheshimu kazi ya wengine, itakusaidia kuheshimu kila mmoja. Watu wote wa tabaka tofauti tofauti utawaheshimu, maana kila mmoja ako na talanta. Kama yako imeshamiri, usidharau wengine, maana kila mmoja ako na talanta. Maandiko yanasema vipi? Kitabu cha Wapetero wa kwanza, waraka wa Petero wa kwanza, mlango wa 4 mstari ule wa 10. Na nimekuwa napenda sana kusoma 4 mstari wa 10. Napenda sana, ama 3 mstari wa 10. Kwa hivyo tunajifunza hapa kitu. Petero anaandika, kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida wengine kama wakili wema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Nitarudia, kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine kama wakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Tuchukue kituo hapo. Kila mmoja inajumulisha wewe, kila mmoja inajumulisha ajuza. Kuna jamaa ambaye anaitwa Colonel Sanders. Unajua hapa Kenya unaona mtu akikula KFC anajigamba, anajiona ni tajiri, lakini kuna mataifa ukikula KFC we ni mtu wa kawaida. Yule mwanzilishi alianzisha hiyo biashara akiwa na miaka 65, ndiye aligundua kwamba niko na talanta. Ndio maana kuambia kila mmoja ako na kipaji. Kuna wale ambao zinaibuka wakiwa wachanga, na kuna wale ambao wanagundua talanta yao wakiwa wazee, lakini kila mmoja ako na talanta. Kwa hivyo Biblia inatuambia kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu amekujalia talanta, kipaji, kila mmoja wetu. Ndio maana mi husema saa zingine tunaangusha Mungu sana, maana amekupa chochote unahitaji. Amekupa kipaji ikuletee mkate, amekupa kipaji ikuletee unga, lakini wewe unalaza damu. Maana unaona wenzako vipaji vyao vinawalisha, unadharau kipaji chako. Watu wako na vipaji. Ndio maana Biblia tuambia Mungu ametujalia. Mungu si mdhalimu. Mungu ana mapendeleo. Amekupa talanta. Kila mmoja amepewa talanta. Talanta tofauti tofauti. Kuna kitu unaweza kufanya yenye siwezi kufanya. Kuna kitu unaweza kufanya bora siwezi kufanya. Kuna fikra uko nacho sina. Maana kila mmoja Mungu amemjalia kipaji. Kuna kipaji Mungu amekujalia. Na inafanya aje? Kwa faida ya wengine. Hii faida, hii kipaji wakati unaitumia kwa faida ya wengine, ndio inakuwa kipaji ambacho kitasaidia. Ukiwa na kipaji na isaidii watu, inakuwa haina faida.
Kwa hivyo Mungu alikupa hiyo kipaji ukuwe wa msaada kwa kizazi chako. Mungu alikupa hiyo kipaji ukuwe wa msaada kwa familia yako. Mungu alikupa hiyo kipaji ukuwe msaada kwa jamaa, ndugu na marafiki. Maana wewe Mungu amekupa hiyo kipaji usaidie wenzako. Kuna wengine wanatumia kipaji kugandamiza wenzao. Kuna wale wanatumia kipaji kudhulumu wenzao. Kuna wale wanatumia kipaji kuleta taharuki na shida katika jamii. Ati mimi sasa niko na kipaji, mimi ni yule ambaye napenda kupiga bastola. Kwa hivyo unatumia kipaji kwa njia ya kuleta maafa. Wewe unakuwa ni wakili mkuu, uko na ushupavu, uwe ni hodari. Kwa hivyo unatumia sasa kubadilisha na kugandamiza watu. Unatumia hiyo uwezo wako, kipaji chako kinyume na vile Mungu anavyotarajia. Kwa hivyo inafaa utumie kipaji chako kwa msaada ya wengine. Kuna wale wanatumia vipaji vyao kuharibu wasichana wenyewe. Wewe ni pale producer, wewe ni mcheza santuri, wewe ni mwanahabari pale. Kwa hivyo watu wamekujua, uko na sifa, umetamba kila mahali. Kwa hivyo wewe sasa unatumia kipaji kulala na wasichana, kuambia msichana ndo nicheze ngoma yako, lazima ushukishe bendera. Hiyo ni kutumia kipaji vibaya. Hautumii kukuza talanta, unaitumia kuharibu maisha ya watu. Maana wengine wanapachikwa mimba, wengine wanapoa magonjwa pale, maana unatumia kipaji vibaya. Mungu anataka utumie kipaji chako vizuri. Tumia kipaji chako kwa utukufu wa Mungu. Tumia kipaji chako kufanya mambo mazuri. Kuna wale wanatumia vipaji vyao kupitisha miadarati, kupitisha dawa kulevya. Hiyo ni kutumia kipaji chako vibaya. Kuna wale wanatumia vibaya kutusi wengine, kueneza uchochezi vibaya. Biblia inasema inapaswa utumie kipaji chako Mungu aliyekujalia kwa faida ya wengine, kama wakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Hizi zawadi ni mbalimbali. Kuna watu wanajua kucheka, wakicheka inakuvutia. Kuna mama ambaye anaitwa Priscilla, anajua kupiga binja sana, nayo ni kipaji na imemfanya anatafutwa mataifa, amekanyaga kwa ajili ya kupiga binja, kipaji. Kwa hivyo kila mmoja ako nacho. Mi siwezi kupiga binja kama yeye, na hawezi kufunza kama mimi, maana kila mmoja ako na kipaji chake. Mungu alitupa mbalimbali, kwa hivyo kila mmoja ako na kipaji. Lazima tutumie kazi. Kitu ambacho kimezuia kipaji chetu kung'aa ni kwa vile tuko na ukosefu wa uaminifu. Tunakosa uaminifu katika kipaji chetu. Tunakosa uaminifu katika kipaji chetu. Nimekuambia ni Mungu alikujalia hicho kipaji. Kwa hivyo vile Mungu alikupa hiyo kipaji, inakupasa ukuwe mwaminifu. Maana kuna Mungu anatazama vile unatumia hicho kipaji. Mungu anatazama. Maandiko inasema macho ya Mungu inazunguka ulimwengu kote. Kwa hivyo Mungu anatazama matendo yako, vitu ambavyo unafanya. Mungu anatazama, anakutazama. Mungu anatazama vile unatumia. Ndio maana unahitaji ukuwe mtu ambaye ni mwaminifu. Ukiwa mwaminifu, Mungu anakuongeza. Ukiwa mwaminifu kwa talanta yako, Mungu anakufungulia malango. Ukiwa mwaminifu kwa kitu ambacho unafanya, Mungu anafungua milango kwa ajili yako. Mungu anakuunganisha na watu wakuu, maana wewe ni mwaminifu kwa ile kidogo Mungu amekudhamini. Tukisoma kitabu cha Luka, nataka tuende Luka 16.
10 hadi 12. Haya ni mafunzo ya Yesu. Kwa nini unahitaji uaminifu kwa hiyo tasnia yako? Unahitaji uaminifu katika hiyo taaluma yako. Ni vyema sana ukuwe mwaminifu. Kitu ambacho kinapungua ni uaminifu. Jueni mwanabondia, unakosa kuwa mwaminifu, unaanza kutumia dawa za kuongeza misuli, ama we ni mwanariadha, ama we ni mtu ambaye anajulikana sana, lakini unatumia njia ya udanganyifu, utapatikana. Uaminifu imepungua. Kuna kitu ambacho kinaitwa match fixing, ambaye mtu anaongwa aruhusu, kama ni mlinda lango, aruhusu magoli ziingie. Hiyo inaitwa match fixing. Ama unapata wachezaji wanapewa pesa, wanacheza kwa ile njia ambaye si ya nguvu, hawajitumi. Match fixing. Taifa la Kenya inatambulika kwa mambo ya match fixing. Hiyo ni kukosa kuwa mwaminifu kwa talanta Mungu amekupa. Unakosa kuwa mwaminifu kwa ile kitu ambacho Mungu amekupa. Mungu anasema nini? Biblia inasema Luka 16:10 hadi 12. Yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa, na yeyote asiye mwaminifu katika mambo madogo hatakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. 11. Kama basi nyinyi si waaminifu kuhusu mali mbaya ya dunia, ni nani atakaye wakabidhi zile mali za kweli? Na kama nyinyi si waaminifu kuhusu mali ya mtu mwingine, ni nani atakaye wakabidhi mali yenu wenyewe? Unakosa uaminifu. Yesu anasema ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo ndio utaaminiwa kwa mambo makubwa. Lakini wewe unakosa kuwa mwaminifu kwa talanta Mungu amekupa, kwa kipaji Mungu amekupa, unakosa kuaminiwa kwa mambo makubwa. Maana nafasi ni ya Mungu. Mungu hatakuamini kwa vitu ambavyo hauwezi kuzilinda. Kumekuwa na gumzo mtaani. Wale ambao wameteuliwa katika baraza la mawaziri, wanaume kwa wake. Ukiangalia inasemekana wote wakijumulishwa wanazidi bilioni 10 kwa zile mali yao. Watu wamekuwa wanasema, mbona unapea watu tajiri? Watu watajiri ambao wako na pesa. Ndio wengine wametudanganya, maana wamechukua kiapo na Biblia na Koran wakituambia mali yao ni hii, lakini zile ambao tunajua zimezidi hata hiyo pesa. Unasikia mtu kama Duale ako na hoteli ya bilioni hapa Eastleigh Nomad, anakuambia oh, pesa yangu haijafika bilioni. Zile tu mali ambao unajua. Ukiangalia Fred Mutua, angalia tu ile mali ambayo tunajua ni pesa ngapi. Wanadanganya na Biblia na Koran, lakini sawa, ni Mungu atawa. Lakini ile kitu ambacho najaribu kusema, yule ambako na kidogo, Mungu atamwamini kwa mambo kubwa. Ukiangalia watu wanasaidia watu, wanasomesha watu, wanafadhili vitu, wanajenga misikiti, wanajenga makanisa, wanasomesha watu, maana wanatumia hiyo talanta yao kwa manufaa wengine. Ndio maana Mungu anawainua. Lakini wewe uko hapa, mkono ni birika, wewe yako haioni jua, hausaidii mtu yoyote kwa kipaji chako, kitaenda wapi? Tukisoma Luka bado 8:18, Yesu anasema kwa hiyo jihadharini jinsi mnavyosikia, maana aliye na kitu ataongezewa, lakini yule asiye na kitu Hata kile anachodhani anacho kitachukuliwa. Kwa hivyo ni Mungu anatupa tahadhari. Ndio maana unaona watu wa pesa wanazidi kupewa pesa. Kuna watu wako kwa bodi zaidi ya 6. Kuna watu wenye pesa ndio wanapewa pesa. Maana ni maandiko, yule ambaye ako na mingi anaongezewa, na yule ambaye hana hata ile anacho kitachukuliwa. Yule ambaye hafanyi kazi kwa ile kipaji chake kitaweza kuchukuliwa. Kwa hivyo mi wakati ambao nasoma inanipea bidii sana kufanya kazi, inanipea bidii sana kujituma, maana yule ambako na kakitu ataongezewa, lakini yule ambaye sinaga usiku sinaga, hata hiyo itachukuliwa. Hiyo talanta yako itakosa kukufaidi. Kwa hivyo ukiona viongozi wanavutana, wanapeana tu pesa, wanapeana kazi, watu ambao wako na pesa ndio wanapewa kandarasi, inafaa ikue kitu cha kukufanya ujitume zaidi ili upate kitu, maana mkono mtupu haulambwi. Ukiwa na kitu ndio unaongezewa, kama una kitu utasalia pale pale. Ndio maana tafuta kitu, ile kitu ambacho Mungu amekupa, bado kazi hajakuja. Kwa hivyo unakuwa pale we unalia lia, unasaga meno. Tumia kipawa chako, kipawa itakupeleka mbali. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa katika shule ya upili, nilikuwa kwa mambo ya uigizaji. Kipawa ilinifanya nikaenda National Drama Festival, nikaenda Mombasa mara ya kwanza. Hata wakati huu nikiona watoto wanasherekea juu wajafika national, nasema hawa bado wako na safari, maana si tulijitia tukafanya bidii. Talanta ilinisaidia sana. Kuna vitu nilinunua kwa ajili ya talanta. Ndio maana kuambia fanyia kazi ile kitu Mungu ameka ndani yako. Nimekuambia kila mmoja wetu ako na kitu, hakuna mtu anakosa. Fanyia kazi hicho na watu wataona, watu watasherekea, watu watakubali kitu ambacho unafanya, yale ambayo unafanya. Usichoke, fanyia kazi. Unajua watu wengi wanakata tamaa wakati ambapo njia inafunguka. Unasema kwamba mimi nimecheza boli, hakuna mtu ambaye amenitambua, lakini ile wakati ambao unaacha ndio watu kumbe wanakuwa pale wako tayari kukupokea. Unasema mimi siendi Olimpiki, unasema mimi sitaki, mimi sifanyi hii. Oh, mwenzangu amefanya, Mungu umenisahau. Mungu anakuangalia, anatingisha kichwa. Mungu anajiuliza, huyu jamaa ako na sauti nzuri sana, akiwa pale aende kuimba, anaweza kuimba na tambe. Mungu amekupa kitu cha kukufungulia njia. Kila mmoja amepewa talanta. Mungu amekukabidhi, ni wewe ndio ufanyie kazi kitu ambacho Bwana ameweka ndani yako. Jipige darubini leo, jiulize maswali, jipige msasa. Unajua wale watu walikuwa wanapigwa msasa, watu walikuwa wanataka tu wasikie dhamani yake ni gani, mali yake ni gani, zile sekta ambazo zimemwezesha kuwa tajiri ni zipi. Hata wewe Mungu anakutazama, anajiuliza, huyu nimempea talanta, amefanyia nini? Ama kazi yake ni kulala na kulaumu wazazi, kulaumu marafiki, kulaumu mandugu. Oh, ndugu hajanisaidia. Na Mungu amekupa talanta, Mungu amekupa kipaji, lakini we unalala. Ndio maana hiyo kipaji inakosa kukusaidia. Biblia inasema yule ambaye amepewa mingi, ameaminiwa na kidogo, Mungu atamwamini na mambo kubwa. Wewe unajua wewe ni, nimeangalia hapa katika taifa la Kenya, kuna wale vijana walikuwa wazuri sana kucheza kabumbu na walikuwa wanacheza vizuri, lakini tatizo lao ilikuwa nidhamu na wajaenda mahali. Ile baki unalia unasema huu jamaa angekuwa tu na nidhamu angeenda mbali. Kuna vijana walikuwa wazuri kushinda Olunga, Kuna vijana walikuwa wazuri sana, lakini kitu ambacho kiliwakosesha ni kukuwa na ile kuheshimu talanta yao. Watu wanaenda pale, wamealikwa wacheze Kenya, wanaenda kambini kupigana. Au hiyo si uaminifu kwa kipaji Mungu amekupa. Wakati Mungu amekupa kipaji, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Wacha kutumia hiyo kipaji kwa njia isiyostahili. Kuwa mwaminifu mpendwa, uone ukuu wa Bwana. Nimeona watu wanasema viongozi wako na pesa ndio wanaongezewa pesa. Iko kwa maandiko. Maana mtu ako na kitu anaongezewa, na yule ambaye hana inachukuliwa. Kila siku lazima ujitie, tia bidii utatoboa, tia bidii utafaulu. Sisi wote tuko katika safari. Kwa hivyo kama wewe, mi husema kama umezaliwa Iceland, usikuwe mtu ambaye anapenda usingizi. Kama umezaliwa Iceland, umezaliwa katika mazingira kung'ang'ana. Kwa hivyo lazima ufanye kazi sana ili ukuwe na kakitu, maana Bwana atakuongezea kwa yule ambaye ako na kitu. Fanya ile kitu ambacho unafanya, fanya kwa uaminifu, kuwa na consistency kwa hiyo kitu ambacho unafanya. Ukiangalia hii video ambayo unafanya, nimefanya inaenda miaka 3 na kitu. Ukiniuliza nini nafanya, kwa uaminifu lazima nifanyie kazi, lazima nifanye utafiti, lazima nitoe ile ubora kwa kiwango changu. Maana lazima ukuwe mwaminifu kwa kitu ambacho unafanya. Ukifanya kwa uaminifu, ndio Bwana anakuamini kwa mambo makubwa. Unataka Mungu akuamini kwa mambo makubwa, lakini wewe si mwaminifu kwa kitu kidogo. Itawezekanaje? Itawezekanaje mpendwa? Kwa hivyo lazima ukuwe mwaminifu kwa kitu kidogo ambacho uko nacho. Kuna watu si waaminifu mpaka tunapata wezi kutambuliwa. Kuna siku nakumbuka aliyekuwa rais wa Kenya, Uhuru Kenyatta, aliteua Moody Awori aliyekuwa kaimu rais, naibu wa rais. Watu wakapiga kelele, akasema nikichagua vijana hawatakuwa na uaminifu. Maana imekuwa shida. Ukiangalia Gen Z walikuwa barabarani, huenda kesho wakakuwa barabarani, lakini uteuzi hakuna Gen Z. Ni kijana kamoja ambaye kako pale na hata akai ana ujana. Unajiuliza pale, mbona vijana hayuko? Watakuwa kwanza wanasema vijana si waaminifu, vijana si waaminifu kwa kuhifadhi siri. Kijana utamweka kwa hiyo ofisi, kesho atakuwa anataka kila mtu ajue hiyo ofisi inafanyika aje, shimo gani ziko pale. Anataka kuwa na mahusiano zote, analeta kila mtu. Vijana tunajiangusha kwa ajili ya ukosefu wa uaminifu. Wakati tunakosa uaminifu, hatuwezi kuaminika. Ndio maana Mungu anasema mtu atakuamini aje na mali yake kama yako, wewe si mwaminifu. Wewe si mwaminifu hata kwa mwili wako, hauwezi kuwa msafi. Vijana siku hizi tunaishi kiolelaolela, tunaishi bila mpangilio, na tunasema tunataka tuaminiwe na wadhifa. Itawezekanaje? Itawezekanaje? Vijana tunaishi kiholela holela. Tunahitaji kuwa waaminifu. Kuwa mwaminifu kwa muda wako, kuwa mwaminifu kwa taaluma yako, kuwa mwaminifu kwa kitu ambacho unafanya, na Bwana atakuamini kwa mambo makubwa. Mungu anaambia yule jamaa ambaye anaitwa Yoshua kwamba we ni mzee, lakini bado kuna kazi hujamaliza. Mungu anataka kumwamini kwa kazi nyingi, maana anaona huyu jamaa vile alifanya kazi, lakini kuna mtu alifanya kazi kwa ile njia ya ulegevu, ile njia ambaye hairidhishi, kama Sauli. Mungu anamwambia, maana wewe kazi yako si kazi nzuri, Nimepata mtu mbadala. Kwa hivyo mpendwa, ningependa nikuambie, karibia Bwana, ita Bwana, ile kipawa ambacho uko nacho, uliza Bwana, wacha ombi lako likuwe leo. Bwana, ile kipaji ambayo umeweka ndani yangu, Baba, idhihirishe, niwezeshe kujua kitu gani ambao uliniumba, kusudi ya uliniumba, ile kipaji umeweka ndani yangu, na Bwana ataweza kufanya hiyo kipaji chako kikuwe cha maana. Na wale ambao wako na talanta, noa hiyo talanta yako, ifanyie kazi hiyo talanta yako. Chochote kile ambacho unafanya, Biblia inasema chochote ambacho unafanya ifanye kana kwamba unafanyia Mungu. Fanya na moyo, fanya, penda kitu ambacho unafanya. Hiyo ndio uaminifu. Chochote unafanya, penda kitu ambacho unafanya. Kama ni biashara, penda hiyo biashara kwa moyo wako wote. Kama ni talanta, penda hiyo talanta kwa moyo wako wote. Kitu ambacho unafanya, fanya kwa kujituma, na Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu mwema kwa funzo ya leo. Tunaomba Mfalme, tuwezeshe tukuwe waaminifu, maana umetuambia kwamba yule ambaye ni mwaminifu kwa mambo madogo, Bwana utatuamini kwa mambo makubwa. Tazama Bwana, kuna mambo mengi ambayo moyo wetu inatamani kufikia. Tunaomba mkono wako ikakue juu ya maisha yetu. Tunaomba kibali chako kakue juu yetu. Tunaomba hekima kutoka juu mbinguni. Tuwezeshe Bwana kufanya uamuzi mwafaka katika talanta yetu. Tuwezeshe Bwana kuikuza. Chochote tunafanya Bwana, tunataka Bwana ututie nguvu katika udhaifu wetu. Baba, tutie nguvu, maana hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asanti sana mpendwa kwa muda wako, sichukuli kwa mzaha, na nasema ni asante sana popote pale ulipo unanipokea, nasema Mungu akubariki sana. Kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube, nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICKSUBLIME, SUBLIME, Erick Sublime. Ningependa penda hiyo ukurasa. Kama uko na mchango wako pale, eka katika ile tovuti ambayo tunasema like, share, comment and subscribe, na Bwana atakubariki. Tuko na shule ya theolojia ambayo inaitwa Mount Moriah Theological College. Mount Moriah Theological College. Tuko na chuo somo kama Diploma and Certificate in Theology, Certificate in Christian Leadership, Certificate in Marriage Counseling and Certificate in Entrepreneurship. Nitumie ujumbe, niandikie harafa, barua pepe ni mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Unasema, mtumishi wa Mungu, nataka nikuwe wa msaada kwa hii huduma. Wapendwa, acha nikwambie, kuna watu wanahitaji baraka, kuna watu wanahitaji neno, na nilikuwa nataka na napanga kila wiki siku moja ndakuwa naenda pale mjini nikishiriki neno la Bwana. Nahitaji tripod, nahitaji tripod. Yule ambaye atatumia tripod nitamuombea baraka ya kipekee. Nahitaji tripod. Kwa hivyo yote yule ambaye anataka tutembee hii safari naye anitumie tripod na Bwana atambariki sana. Unaweza kunitumia ujumbe, nipigie simu 0725 102 528, 0725 102 528. Wakati wako unaniona pale katika bustani ya Uhuru Park, bustani ya Bomblast, Arboretum City Park, watu wanabarikiwa, utakuwa unapata hiyo baraka popote pale ulipo, ile pesa itakuwa inabarikiwa sana. Kwa hivyo ni tuma ya mchango wako kwa M-Pesa 0725 102 528. Tuko wapi? Tuko katika Mount Moriah Center, kando ya hospitali ambayo inaitwa Our Lady of Nazareth. Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Hiyo hospitali pale, kuja hapo na unipigie simu, alafu nitaweza kukufikia na Bwana atatubariki kwa pamoja. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi, Nitakuwa na furaha sana kusikia kutoka kwako. Mungu akubariki. Tupatane katika somo lingine. Mungu akutangulie, akuweke wema. Hata kesho maandamano, najua kwamba utakuwa salama. Korona ilikuja, tulikuwa salama. Maandamano tumeona, tumekuwa salama. Hata kesho tutakuwa salama kwa jina la Mungu Baba Mwenyezi. Tupatane katika wakati mwingine. Masalam.